Kweli nalipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu sio mara ya kwanza wala ya pili kupokea matukio kama haya, na imedhihirika kwamba sasa hii imekuwa kama kitovu cha maovu yanayofanyika, wanakuja kutupa huko. Sasa tunaomba serikali kama kuna uwezekano wafanye haraka huu mradi uishe, kuepusha mauaji ya kila leo. Sio mara ya kwanza, yani ni kama safari ya tano ya sita. Kuna mwingine naye tumemuopoa maeneo hayo hayo alikotupa huyo. Basi inawezekana huu mtandao na huyo bwana inawezekana ni siku nyingi anafanya, anakuja anatupa humu.
Tukio hili linahusishwa na imani za kishirikina. Kuna mganga inavyoonekana mganga huyu alikuwa anamshughulikia huyu mama katika masuala ya matibabu, lakini katika kumshughulikia ndio hivyo akawa amemnywesha dawa iliyosadikika kwamba ni sumu. Katika eneo hili matukio haya, hili linaweza kuwa kama la tano. Maeneo haya haya tunaopoa watu wamekufa, wameharibika hivi. Mara nyingi ni wanawake ndio huwa wanafanyiwa ukatili huu, wanakuja kutupwa maeneo haya.
Kwa hiyo alikuwa anafanyia watu madawa pasipo kujitambua. Inaonekana amekuja na huyu mama mpaka hapa, amemtendea alivyomtendea mama kujitambua mpaka alivyofikia hatua ya kufa, akamweka humo kwenye kichaka humo. Unaona? Kwa hiyo sio mtu mzuri, na tunaomba kabisa serikali, tunatoa wito hata kwa Mama Samia, aliona ili huyu mtu asiweze kuachiwa na yeye auliwe, asiweze kuachiwa, tusimuone tena yuko huru.
Tulipokea wito wa maokozi eneo moja Makoko Ziwani, kata ya Mwisenge, wilaya ya Musoma mjini, mkoa wa Mara, kuwa kuna mtu amezama maji. Kikosi kiliondoka eneo la kituo kwenda kwenye eneo la tukio na kikashirikiana na jeshi la polisi katika sehemu hiyo, wakabahatika kuokoa mwili wa mtu mmoja ambaye ni jinsia ya kike aliyesadikika kwa jina la Monica Festo Patrick mwenye umri wa miaka 31. Kazi yake ni mwalimu, kabila ni Mchaga, inasadikika alikuwa akitokea wilaya ya Itilima. Kwa hiyo vijana walitoa mwili, lakini baada ya kutoa mwili walikabidhi jeshi la polisi kupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi.